Kuna chumba ushakuwa kataa bibi Esther?
Niliwakataa wengi, ningoja huyo nyumbani. Niliwakataa.
Ulikuwa
Mimi alipofika huyo kwamba Tito, alikuwa anaitwa Tito Mbapila. Alikuwa anakaa Uganda toka udogo wake mpaka anamaliza shule ile ya Makerere College. Akapata kazi pale nani British Information huko Kampala. Ndo tukakaa, ndo akafika mimi akanikuta kanisani, ndo akanipenda na mimi nimempenda. Ndo
Kigezo kilikuwa ni nini kigezo chako wewe?
Kigezo changu mimi si nilikimbia bwana msomi anakaa mbali kwa Uganda. Na mimi ndio hata sikukataa.
Okay. Uliposikia anafanya kazi Uganda
Uganda sana. Sikukataa hata nasema hata huyu huyu wengi.
ukisikia akaja mkulima nini, ana genge lake liko sehemu fulani.
Nilikataa kabisa. Mimi nilimpenda huyu Tito Mbapila, anaitwa Tito Mbapila, Stia Mbapila. Yeah, I love sana.
Ukasikia uliposikia anafanya kazi Uganda nini, anasafiri anaenda nje ya nchi.
Nje ya nchi sana.
Sasa akaja na soga za kukupeleka Uganda.
Sana. Basi tukafunga ndoa mwaka huo 66.
Sawa sawa.
Basi tukafunga ndoa tu ship, tukakwenda Kampala.
Unakumbuka ulikataa kama wachumba wangapi hivyo waliokuja kipindi hicho?
Nimewakataa wengi, sasa si wengine nimewasahau. Nimewakataa wengi huku sitaki. Yaani Mungu tu kapanga kwa yeye huyo. Uwezo wa Mungu tu.
Walikuwa wana sifa gani ambazo ulikuwa huzitaki?
Nani?
Walikuwa wanakuja unawakataa.
Sifa nyingi sana za umalaya sana. Akimuona huyu anamchukua, akimuona basi na mimi kwake nikasema hapana. Ndo nikakaa, Mungu kanijalia huyu Tito Mbapila.
Sawa sawa. Bibi Lea, wewe ulikuwa unaangalia kigezo gani?
Mimi kigezo ni nini?
Yaani
Kigezo cha mume. Mimi nilikuwa nataka wasomi. Sikutaka mtu anakuja bora huyu fulani, bora niolewaka. Mimi nilitaka mtu amenizidi mimi madarasa, ana kazi nzuri. Ndio nilichotaka mimi. Na huyu Rafa alikuwa na kazi nzuri, alikuwa shirika la watalii, na alikuwa keshia. Na amesoma, kamaliza shule enzi hizo form 4 kimaliza ni darasa zuri. Na akasoma kozi. Nilimpenda sana. Lakini wengine mama bwege bwege hawa wanaokuja, mimi nataka msomi, amenishinda mimi kusoma. Kwa sababu ndio tutakuwa maisha mazuri. So huyu Tata Kabwela aka mimi nipeta.
Unataka kwenda kuteseka.
Mimi nilimpenda, amesoma na ana kazi nzuri na alikuwa na nyumba yake. Tumekaa pazuri, maisha yalikuwa mazuri. So Tata Kabwela nikose wataki. Mtu akasoma.
Lakini sasa bibi, mapenzi si uangalii, hayana sio kwamba kipato, si mtu kutoka moyoni.
Mimi nataka